Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Rehema Chande Chande mwenye umri wa miaka 71 amefariki dunia baada ya kuanguka kutoka juu ya nyumba ya ghorofa mbili iliyokuwa ikiteketea kwa moto katika mtaa Hurumzi, eneo la Mji Mkongwe. Tukio hilo limetokea majira saa 3:30 asubuhi kwenye nyumba inayomilikiwa na shirika la nyumba, ambapo moto huo uliteketeza katika ghorofa ya pili na kuunguza vitu vyote vilivyomo ndani. Sheha wa Shehia ya Kiponda Juma Hamis Makame na Abdulaziz Hamadi mkazi wa Kiponda wameelezea jinsi walivyoshuhudia tukio hilo na kutoa ushauri kwa wananchi kutoa taarifa za haraka kwa kikosi cha zimamoto yanapotokezea matukio kama hayo.
Kuna mkazi mmoja ambaye alikuwa anakaa kwenye hilo jumba, katika kujihami alichupa pamoja na mtoto. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu kamjalia, kamhitaji, amefariki. Sawa. Na moto huo ambao umetokea kwenye jumba ambalo jumba mimi mwenyewe naishi kwenye nyumba hiyo hiyo. Ilikuwa nyumba namba kuanzia namba 15, 18, 15 9 na 15 10.
Tunashauri wananchi waweze kuzijua namba za kikosi cha zimamoto ambazo ni 114, ili litakapotokea janga kama hilo waweze kuzipiga kwa haraka ili wapate kufika, wapate kudhibiti tukio litakalojitokeza.
Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefanikiwa kuzima moto huo ambao chanzo chake imedaiwa kuwa ni hitilafu ya umeme, ambapo kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Rashid Mzee Abdallah amewataka wananchi kuwa na tahadhari katika matumizi ya vifaa vinavyotumia umeme, kwani miundombinu ya majengo ya Mji Mkongwe ni rahisi kushika moto.
Chanzo cha ajali ya moto huu huko ndani ni TV. Sijui kama ile TV ilipata moto sana ama ilipata short, lakini moto ulianzia hapo na kusambaa katika haya majengo. Kiukweli kwa huu Mji Mkongwe ni muda mrefu tumekuwa tukisema mazingira yako rafiki kwa sababu miundombinu ya mji ilivyo, magari yetu haingii mpaka huku ndani, magari yamekaa mbali kidogo, lakini tumeunga hizo hose mpaka kufikia kwenye tukio. Hiyo imekuwa ni kawaida, lakini kwa kawaida wenyewe waliojenga huu mji waliwahi kuweka fire hydrants, yani vile visima ambavyo si wazima moto tukija tukiunganisha pipe zetu hizo au hizo hose tunaweza kuzima moto.
Daktari Amria Ali Abdallah kutoka hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja ambaye amefika katika eneo hilo la tukio amethibitisha juu ya kifo cha mtu huyo. Nikiripoti la Fatih Mohamed.